Serikali kwa ujumla tunasikitishwa sana na kifo cha mwanafunzi ambaye ameuawa siku ya tarehe 16. Lakini pia tunasikitika vile vile kutokana na majeruhi ya baadhi ya raia pamoja na askari polisi ambao wamelazwa katika hospitali ya Kilwa Road. Kwa kiujumla, matatizo haya ya uvunjifu wa amani kama serikali hatuwezi kuyaacha yapite kama yalivyo. Tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba tunasimamia na kulinda usalama wa raia wote na mali zao. Kwa kitendo hiki cha kupoteza maisha kwa huyu mwanafunzi pamoja na majeruhi kwa askari pamoja na raia wengine, nataka nikuhakikishieni kwamba serikali tumekichukua kwa uzito unaostahili. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari uchunguzi unaendelea. Naomba nichukue fursa hii kupitia kwenu waandishi wa habari kueleza kwamba hatua kali zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria kwa yeyote ambaye atabainika kwamba amehusika kwa namna yoyote ile, iwe ni miongoni mwa walioshiriki katika kuvunja sheria za nchi yetu au kuhamasisha uvunjifu wa sheria, au iwe kwa ambaye ametekeleza mauaji haya. Tunachunguza kuona ni sababu gani zilizosababisha, ni nani aliyehusika na katika mazingira yapi, ili tuweze kuchukua hatua. Na ninapozungumza kwamba yote atakayehusika, namaanisha kwamba ikiwa kama itabainika ni afisa wa jeshi la polisi amehusika kinyume na utaratibu ulioelezwa wazi katika sheria ya mwenendo wa makosa jinai pamoja na PGO kifungu namba 11 na namba 274 juu ya utaratibu wa kuweza kushughulika na mambo mbalimbali yanayohusiana na uhalifu katika kukamatwa. Ikiwa iwe kwa viongozi wa vyama vya siasa ambao taarifa zinaonyesha kwamba walihamasisha uvunjifu wa amani kwa kuhamasisha wanachama wao kufanya maandamano kwa makusudi, lakini vile vile kauli zao ambazo huko ambao walifika kusema kwamba uchaguzi huu hautapita bure bure, kuna mambo yanatokezea. Yote hayo tunachunguza, na wakati mwafaka utakapokuwa umewadia tutatoa taarifa rasmi. Kwa kimsingi niungane na Mheshimiwa Waziri pamoja na viongozi wetu wakuu, hasa hasa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na viongozi wote, pamoja kuwapa pole wafiwa kwa kuondokewa na mwanafunzi ambaye ni tegemeo la taifa kwa wakati huu na wakati ujao, pamoja na uongozi wa chuo ambaye nimeona Profesa mkuu wa chuo amefika, na wanafamilia wote na Wanatanzania wote kwa jumla wapenda amani, kutokana na msiba huu mkubwa. Na kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza kwamba tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba msiba huu tunashiriki kikamilifu kama serikali.